General Shekevara ameituma audio kwa General Padiri. Nimetaka kidogo niyataje majina hivi kwamba uelewe kile ambacho kinataka kwenda kuzungumzwa hapa. General Shekevara yupo kwenye kundi la Wazalendo huku akiwa anapigana na M23, lakini kwenye audio yake amezungumza vitu vingi sana. Moja, anauliza ile kidogo ambayo imekuwa ikitolewa kwa ajili ya Wazalendo, pesa kidogo kidogo ile ambayo imekuwa ikitolewa kwa Wazalendo, wamekuwa waipati wao kule walipo. General Shekevara haiko anaipata hiyo pesa, anauliza hiyo pesa iko wapi? Lakini vile vile pia amezungumzia kuhusiana na wale wanajeshi wa FARDC kwamba hawataki kuchangamana na wanajeshi wa FARDC, haswa haswa wale wanajeshi wa general ambao waliteuliwa na Joseph Kabila kipindi kile ambacho alipokuwa madarakani. Nisichoshe sana, ngoja nikaribishe usikilize audio, kwa maana ameelezea vitu vingi sana. Hii hapa ni Red Pro Media.
Jambo jambo tena wazalendo, tena wandugu na watoto wa Kongo, Wakongomani wa mama kama vile wa dada, wa vijana kama vile wa baba, wazee wetu. Juu hawezi kuwa mtoto bila kuwa na wazee, wanawake kama vile wanaume. Hii audio yangu mie naiadresse kwa General Padiri, coordinateur national et commandant suprême wa RAD. Ninataka kukusalimu mzee, saluti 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 mara tatu. A vos ordres mon General Padiri. Mzee, hii audio na kuadresse ni ya kwako papa. Ninakumbuka mie njo nilikiaka kukukamata wakati unatoka Bunyakiri. Wakati unatoka Bunyakiri, mzee General Pea Soname Madoa Madoa anakualika ukuye Che Guevara Luandazi Sowe, ndio kwa naita Sose, ndo Che Guevara Luandazi, maeneo yangu mi sa vile General Che Guevara, mie njo nilikia kukukamata. Ulipita milima mirefu, ukapita mashende mitumba yote, ukashukia kwenye ulishukia. Tulikia kukukamata na makano rapide zetu za kitamaduni. Mon General, kumbuka neno yenye General Madoa Madoa Pea Soname alikuambiaka, azabu ya musaliti na uzalendo, mtu kuwa mzalendo na maana ya uzalendo na mtu kuitwa mwananchi ni kwa sababu ya nini? Ukumbuke hiyo neno mzee, ukumbuke hiyo neno wakati alikwambiaka uko ku residence yake kwa etat major general Che Guevara Luandazi. Mon General Padiri, ile moya inapasha kukujenga moyo, inapasha kukujenga moyo. Hatu ya kufa tungaliki, tulipambana ndio magaidi wetu, mashujaa wetu walipotea na tukapoteza wengine wa ngambo ya waasi. Ndio mambo ya vita na ndio faida ya vita. Ni sisi tungaliki, lakini tuko tu tunapambana, tuko msituni. Mzee, ninashukuru sana kwa sababu umefika Uvira. Mimi siko Uvira, niko kwenye shamba la mapambano, niko kwenye shamba la mapambano kwa sababu mimi nitakuwa mbolea ya Kongo, nilikubali na nikalapa. Mzee, unasikia neno yenye General ministre adjoint wa defense anasema, anauliza franga ya wazalendo, hali ya wazalendo, kidogo ya wazalendo ya kusapoti wazalendo iko inaenda wapi? Ndio maana nakwambia mzee, plupart ya majemedari tuko nao na wakubwa wa nchi na wa ministre, ma ministre ni ba commerçant, ni ba businesseur, na ndio maana hatuna jeshi, hatuna jeshi mkubwa. Funguka macho, funguka macho. Na yua huko Kisangani Ulikuya kututembelea me utarudia Kisangani, me rudia ku maeneo, lomba kule ku présidence, lomba ku présidence organiser bitu yote. Hatutaki kuchangana na FARDC, hatuna FARDC. Peut-être FARDC itatoka ku formation Risi, itoke ku formation maeneo yingine kwenye hatuna watu wa kutuchukia sisi. Lakini ninakwambia hii neno mkubwa, uko Uvira na kama unalala Bujumbura pamoja na ministre wa défense, mututoshe basoda bote ba macomposante ya RCD, CNDP, M23 mwaile bu Uvira, Luvungi, muplene yote na Makalemi, mututoshe nabo mwende mubaweke kuferme za Kabila kule Lubumbashi, babakie bako banachungile mangombe yabo, batapata hukumu kisha nyuma ndio batapata hukumu ya kazi yabo yenye balifanya. S'il te plaît mon général, mututoshe basoda bote ba composante ya RCD, unabajua mon général Padiri mkubwa, unabajua son excellence ministre wa défense, munabajua basoda bote ya CNDP, RCD balipata mapete ya kulogota kuyalala. Basoda yote ya Kabila mututoshe nabo huku kwetu ku Est. Tunaprofite hiyo occasion paske muko hapa Uvira, batoke baende kuchunga ferme za Kabila kule kule kama Kanzalonzo kama ndo wapi kule kwa kule Malubumbashi kubakatange, baende kule malgré bakatange kwa na préparer kama rébellion yabo ba préparer tout, haina problème. Mubatume bale batu batoke kula, tubataki. Mon général, kama mutoshi bale batu tutapigana nabo tu, vouloir ou pas, parce que baisha kula franga ya Kabila, hatubataki. C'est Général Shekevara qui parle. Bale ndabakamata pale Uvira, nikimaliza hii ndabakamata pale Uvira, msishangali. Ninabisema mkiswahili, mimi nitasema kumedia tena mu français. Ndabafukuza pa ile état major général iko pale, ile état major ile nani ile commandement iko pale kubie malaki kuzone, il faut ikuwe sous contrôle ya muzalendo. Mwache munanome General Muzalendo mwenye atakabakia mwa ile mabiro, mututoshe basoda bote batoke pale. Commandant secteur, mututoshe bale basoda bote benye bako pale wa mulengo ya composante yote ya RCD, CNDP, M23 tunabajua, na kama habapendi kubataia abo, onana na président wa société civile André Biadunia, atakuambia bote bafautifs bote baalifu benye banatuharibishia mungini, atakuambia ba nabo kuanzia André Biadunia na Luvumbu Kibambala, utauliza na nani na nani na Mwami Wembashi nani, nasahau jina yake, Mungu atanisaidia, nasahau jina yake. Bole batu batatu batakuonesha basaliti ya Congo a partir ya Uvira, kuanzia kuba raia na kubasoda kumakushi zote, batabaonesha basaliti ya Congo pale. Samadari Mwambi Wembashi, André Biadunia président wa société civile, hapana ba Bwiza, hapana bale bote makomele ya Banyarwanda. Nani André Biadunia, Mwambi Wembashi nani na Luvumbu Kimbambala, batabaonesha déjà basaliti ya ile Uvira, batabaonesha juu pale njo kwenye kuko ngome yote yenye wako wanafanya siacha ya chini chini sana na Joseph Kabila juu baangushe mwingine ya Uvira. Kwa hiyo mzee, tunakubali kukufa bale batu batoke, kama mukubatosha bale batu, wala kama mukukutanana na ba André Biadunia na Luvumbu pamoja na Mwami Wemba Shisamadari, mukubali maoni yao, maana muyue kama munaacha vita huku nyuma ya mgongo, tutapiga bale batu watakimbia, tutabaua bote na tutakamata pale juu habana nguvu, ni banamuke, tutabakamata na mikono hivi.
Hatubataki, tunataka commandement sai, tuko mu position moya ya nguvu sana. Tunataka commandement ya uzalendo ndio ibakie pale, mon général Padiri. Tunataka commandement ya uzalendo ndio ibakie kwa état major.
Nafikiri mwenyewe umejisikilia kwamba yale ambayo nimekuwa nikiyazungumza hapa ndo yale yale ambayo General Shekivara ameyazungumza pia. Wazalendo wamekuwa wakipigana hii vita, lakini FARDC imekuwa ikiwaangusha sana, na yote ni kwa sababu imejaa sana wanajeshi wengi wa Joseph Kabila. Na Joseph Kabila, kwa mujibu wa Felix Tshisekedi, alizungumza waziwazi kwamba wanafanya kazi, Joseph Kabila anafanya kazi na M23, na ndio kwa maana pia unakumbuka kwamba kuna wale mateka ambao walishikwa ambao walisema waziwazi kwamba kwenye kila operation ambayo FARDC imekuwa ikifanya kwa ajili ya kupambana na M23, M23 inakuwa ikiambiwa kila kitu. Yaani imekuwa ikiambiwa kila taarifa kabla kwamba bana, tunakuja kuwashambulieni, jipangeni, tutatuma mabomu, tutapiga hapa, tutapiga pale, tutapiga pale, tutapiga pale, itakuwa saa fulani, kwa hiyo kuweni makini. Over, over, over. Ndio yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii vita bana ina vitu vingi sana ndani yake, ina vitu vingi sana. Jenerali Shekivara amelitambua hilo, na ndio kwa maana saizi wameanza mchakato. Unajua wazalendo ni wengi sana, wamejiungaunga, lakini bado ni makundi mengi sana. Wameanza mchakato wa kusema kwamba no, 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 hatutaki kuandamana na hawa watu. Na vile vile ana mpango wa kusema kwamba bana, akimaliza operation hii, akirudi Uvira kama vile jinsi umemsikia, anataka acharaze watu viboko. Ikiwezekana bana wapigane kweli mpaka waoneshe. Bado vitu ni vingi sana. Red Pro Media tunakuletea kila kitu hivi kwamba kuhakikisha kwamba bana unaendelea kupata kila kitu. Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Naitwa Boss Elvis na endelea kutufuatilia kwa makini zaidi.